Sema.
Kasi ipo.
Wapi?
Kwanza wacha nikusalimie.
Hai.
Uliniambia sikusikia. Kasi ipo.
Nini imehappen?
Nyako kasi. Wacha niambie Wakenya wenzangu, wacha niwaambie mwenzetu vile anaitwa majina yake full, pale ametoka, pale amesoma, anaendelea kuwakon Bosskhan, utajua kumbe Bosskhan sio Bosskhan, Peter, yaani pamba tu bamba. Na
Kumeendaje tena? What is happening?
Nyako na kutumia inbox, angalia angalia vile huyu anaitwa ni Kemboi, atapata makaratasi, ana stay UK, anaendelea kukoni watu from Uganda, akamaliza Uganda, sahii ameingilia kwa Wakenya na hao Wakenya ndo watasafa.
Okay. Okay.
Angalia, wacha nikutumie,
Sawa. We? Ruma.
Soma hapo, soma hapo.
Karibuni. Chakula ni tamu.
Bosskhan, you will see me, you will suffer this TikTok. Kumbe nakoningi watu, mtu ameolewa kwao ndiye amenitumia kila kitu, halafu kesho naleta wazazi wa Bosskhan.
Ah, hii si ninajua alikuwa ananitumia pesa kwa nini?
Sasa hiyo ndio jina yake full, alafu natumiwa wazazi wake mapicha.
Ya foundation. Jina yake najua.
Sahii mtu ako kwa njia ana travel mpaka kwao, kumbe achajenga. Yaani niko na kazi, atajua
Hii jina alikuwa ananitumia nayo pesa kwa nini?
But si umeona,
Yeah, kwa M-Pesa. Yeah, hizi ndio jina zake.
umeona vile alikoni wa Uganda,
Si amesomea Uganda?
unaona nimejulia wapi?
Amesomea Uganda.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Totally messy on Kenyan TikTok. Kaeni rada.
Sana wewe unawatoa. Oh, sorry.
Kaeni rada.
Wako wengi. Guys, mna request watu wengi mnaenda wapi Mungu wangu?
This can only end up to a graveyard. Na mkuwe careful mkichekelea watu, and you can also be careful mkichekelea watu because we all make mistakes.
Jesus. Haya, ndio wameisha sasa.
Some of us make very fatal mistakes that cannot be redone. Ninaona tukiwa na matanga kwa hii hapa. Kimchezo kimchezo tu hivi. Juu ya hizi content zenu mnaletanga hapa, mnataka kutrend, mnataka viewers. Sisi let us watch from a distance. Hii ni nyimbo gani ya Janabi?
Unbegrenzt E-Rechnungen erstellen in wenigen Sekunden.
Mtap tap watu 1000 mtap tap. Na guys, mumeona vile watu wamejaribu kunifuata na drama, natoroka. Mnajua drama ya Nyako ndio wangatamu, iko na pilipili na chumvi. Yaani watu wamenifuata na drama, nimetoroka, yani amnipati. 2026 amnipati.
Anybody fighting for their exes, yani wewe unakula tapiko. Move on. Move on. Anybody mwenye ako na tabia ya kuenda kupigana na ex wake juu ulizana huyo mtu ama sijui mko na past, wewe ni mjinga. The best thing you can do to an ex is move on. Na usiangalie nyuma. Hata kama mko na mtoi, usiangalie nyuma. Embrace your situation yenye uko. Maybe you will meet a better person uko mbele. Na madem huwa wanaenda ku revenge. Unaenda ku revenge na ex ya mtu imuume, nakwambia wewe ndio umeingia kwa kichinjio. There is no woman that is better than the other on this earth. Sisi zote tuko na kuma, kuma zetu zina taste different, but we can all make men wafike hiyo peak. All of us. Any woman that can bear a baby anaweza fanya mwanaume atoe hizo vitu. So hakuna mwanamke ako better than the other in this world. If you see a man cheating, that guy is cheating because he's greedy. Hatosheki. Si ati huyo mwanamke anamtombanga amtoshelezi, anamtosheleza. Ujue sex ni kama do. Haitoshagi. You want more and more and more. Let nobody convince you that your kuma is the sweetest than mtu mwingine. Hakunanga kitu kama hiyo. We can all give birth. That means we can all perform the same act and end up with the same product, given the chance. So, wewe Duanzi, if you are going to revenge for your friend with your friend's ex, nakwambia wewe ndio unaenda kubaki na hiyo nini, hiyo uchafu, because you are going to be done dirty. You are not in love, you are revenging. You are revenging something. Women, we are learning. Hii TikTok ni learning session for all of us. We are learning, all of us on this app. In one way or the other, we are learning. Don't date somebody's ex because you are going to be the best woman kwa hiyo relationship. Haiwezi. Haiwezi. So, kuweni makini kufanya mambo kama hayo. It might end up deadly for you. Kama unaona mwenzako aliponea chupu chupu, my friend, it can end up deadly for you. Hawa wanawake huwa wanaenda wanachukua mabwana za watu. She can keep that man better than the women she found there. It can end up deadly for you. Najua mtaniambia Nyako, si pia wewe ulichukua bwana ya mtu. Mimi sikuchukua bwana ya mtu. The genesis of my friendship, mimi nililetewa bwana. Watu walikuwa TikTok 2023. Andikeni hapo kwa comment section. Mimi hao mabibi waliniletea bwana on my platform. Yes or no? And that is how I was bought easily into that bullshit. Mi nililetewa bwana and I was convinced I am welcomed in the family. Sasa mimi ndio wifi wa sijui ngapi. Alafu you know me, I'm a Luo. We practice such bullshit in real life. Wajaluo wana practice mambo kama hayo, kuletewa bibi, kuletewa bwana. That is our culture. And that is how I was sold cheaply. Like Samson and Delilah.
But in real life, guys, you can never be a better woman than wale umewapata hapo. It will end up nasty for you. Let nobody cheat you. Wewe ndio kuma yako ni tamu. Msidanganyike. Learn, guys. Mi bado naona wanawake wana nini? Wana ati you women bado mna nini? Mnarekodiwa. And the way I have warned you guys a million times, imagine we are still having women being recorded na uchi zao zinaletwa online. Really? After what happened to Nyako yenye ilishake Kenya mzima. You guys are not learning. You don't want to learn. You don't want to learn. Mimi mpaka chokora kuna kuma yangu kwa simu yake. Mpaka chokora. Guys, are you kidding me? Just because of one small mistake. Nimewambia pendeni hao wanaume, but when it comes to guys, kaini rada, these things are going to kill some people in the near future. These things will kill so many young girls out here. This thing is dangerous. Wait until it happens to you. Everyone is vulnerable. Everyone is vulnerable. Hapo ndio utajua mbivu na mbichi. And when something happens, kitu kama hiyo ikihappen ya mtu, guys, the best you can do, don't even comment about it, because you know what? Sisi sote hatujakamilika. This shit in the era of smartphones is going to happen even to married people themselves. And this thing is like somebody putting a pistol in your head and releasing it. Only the strongest are going to survive. This is a tsunami that is going to consume so many people, not only women, even men. Kaini rada. So the food is ready. Tukule. Ebu, tunaonyeshwa British passport.
Pia iko intact. Kwa hivyo we are set. Yes, mama.
Tunaonyeshwa British passport. Kama hauna European passport, we si binadamu. Guys, I just hate the way people with European passport try to make it look like European passport ni gold. Guys, you only need that thing at the airport. Period. There is nothing much about the European passport is overrated. You don't need that shit. The rest of the time iko kwa nini? Kwa drawer. Inakulwa na mende. Why are you guys overrating this shit? Hebu tukule guys, tukule mashakura. Na najua kuna mtu akiona European passport feels so intimidated. Hebu nikavae bra kabla nifungiwe TikTok. Ama na nikikula nita sweat. He, wacheni nikavae bra. Matiti yangu inaweza kuponyoka na TikTok yangu ikafungua pungulu. Wacheni nini? Kuna story nimesoma mahali, beware. Nimeshaambiwa. Nimeshapigiwa simu.
Ni moto. Hii chakula ni mingi, si mingi. Sema.
Kasi ipo.
Wapi?
Kwanza wacha nikusalimie.
Hai.
Uliniambia sikusikia. Kasi ipo.
Nini imehappen?
Nyako kasi. Wacha niambie Wakenya wenzangu, wacha niwaambie mwenzetu vile anaitwa majina yake full, pale ametoka, pale amesoma, anaendelea kuwakon Bosskhan, utajua kumbe Bosskhan sio Bosskhan, Peter, yaani pamba tu bamba. Na
Kumeendaje tena? What is happening?
Nyako na kutumia inbox, angalia vile huyu anaitwa ni Kemboi, atapata makaratasi, ana stay UK, anaendelea kukoni watu from Uganda, akamaliza Uganda, sahii ameingilia kwa Wakenya na hao Wakenya ndo watasuffer.
Okay. Okay.
Angalia, wacha nikutumie,
Sawa. We? Ruma.
Soma hapo, soma hapo.
Karibuni. Chakula ni tamu.
Bosskhan, you will see me, you will suffer this TikTok. Kumbe nakoningi watu, mtu ameolewa kwao ndiye amenitumia kila kitu, halafu kesho naleta wazazi wa Bosskhan.
Ah, hii si ninajua alikuwa ananitumia pesa kwa nini?
Sasa hiyo ndio jina yake full,
Ya foundation. Jina yake najua.
alafu natumiwa wazazi wake mapicha. Sahii mtu ako kwa njia ana travel mpaka kwao, kumbe achajenga. Yaani niko na kazi, atajua.
Hii jina alikuwa ananitumia nayo pesa kwa nini?
But si umeona,
Yeah, kwa M-Pesa. Yeah, hizi ndio jina zake.
umeona vile alikoni wa Uganda,
Si amesomea Uganda?
unaona nimejulia wapi?
Amesomea Uganda.
Yaani wacha wenye walimtumia gift warani kukula mafi. Sahii nimetuma watu wako kwa sahii, kuna wale watu wanaenda kwao.
We found him from Dubai where he has established a chain of businesses. Aha. Kumbe ni businessman ya ukweli.
Wewe sasa mimi nawaficha ama mjui? Si ni kitu najua.
Mimi huwa nafikiri ni mchezo.
Sahii Nyako, ile pesa nilipata jana gifta, sahii ndio inafanya kazi. Sahii kuna watu wako kwa njia kwenda kwao, kesho wanaingia live wakiwa kwao na mapolisi wa Tanzania anakoni wa Kenya. Tukiona mimi ni mofaya, I will pull until akaniona kwa lea nikaburi mpaka akatoa evidence, hata nijua ajui utakufa hii TikTok kama mafi. Yaani leo nitampeleka mbio. Leo nataka mama yake aletwe hapa kwa TikTok, hata kaburi kama ni ya kwao itaanikwa leo. Kesho guys, watu mko usiku kwenu, mwenye nimetuma atakuwa anamulika hata hawai ongea.
Alafu tukiona
Nani amekupa hizo information, Geoffrey?
Mi ndio najijua. I'm more fire than people. Si watu wananisemanga mi ni mlevi. Wacha niwafundishe mlevi anajua kitu anafanya.
Kisha WhatsApp video.
Don't call me because we are so busy. Call me later. Thank you. Mimi sasa mtu ananipigia tukiwa na kazi. Tuko na kazi. Yaani yako vivi najua kutafuta kila kona mpaka nipate. Nikiona huyu mwanaume amekufa hii TikTok ndio nitapumua. Ukumbuki ile siku nilipanda pale, but uliona nikituma gift
Siku gani?
Hiyo siku ya party. Uliona mimi nikituma hata gift?
I was not in the birthday. I didn't even watch it. Mimi niliwatch ranking nikaona sijui alipata 3.5 million, something like that.
Mimi tu But sasa wacha nikufundishe Nyako. Alizipata. But kila mtu ako na birthday kila siku hao wenye walimtumia. Lazima wape.
Geoffrey.
Lazima wape universe kila siku. Eli upate shilingi 2. Pop start turning. Thank you baby.
Geoffrey, kama 200 lions zangu ziliisha. Hii TikTok hakuna kitu haishangi. Don't be bothered.
Mi kitu naweza kuambia. Pati na mimi ni nani? Nitamfunza adabu. Plus wale magifta mnakimbia.
Alikuwa rafiki yako. Kwani mlikosania nini?
Nyako, unakumbuka huyu mwanaume akisema sijajenga nyumba mpaka nikaiposti. Mimi nilikuwa niposti nyumba.
Yeah, but you guys used to be friends. Chanda na Pete.
Mimi ni Nyako ni yule naweza kaa na wewe but mimi sio rafiki yako. Ni wewe mwenye nimebuli mara 20 but najua wewe ni pesa yangu. Wachana tusikae na ma friends wenye maadui. Hawa watu wenye ulinibeba na wao si ni watu nimewaisaidia but nikafunikia hapa kwa online. Wacha niwaambie, mi gifta wanaendanga napata wapya. Angalia gifta leo mwenye amenitumia hiyo pesa.
Pesa gani?
Uliza watu walikuwa TikTok.
Umepata gifts?
Ururu sio gifts. Ameniambia Geoffrey, pay your PayPal. Akaanguza 2000 euro.
Wow.
Akaniambia kuliko nitumie pesa hii gift zikatwe. Mimi sasa alafu ameniambia nichezange magifta ndio nipate magifta wapya. Machokora waende wakiendanga. Sikuwepo.
We? Siko tu poa.
Of course, I'm doing good. I'm enjoying life. Kesho naenda kufanyiwa facial. Kuna mwenye amenilipia facial. Ai. Leo mwenye amelipa hii, thank you so much, mwenye amelipa hii vidole. Hujajua nimetengeneza mpaka vidole uone.
Wow. Nikuweke big screen tuone.
Yeah.
Mbona umepaka grey?
Because kuna suti yenye tumeshona, kesho naenda harusi ya wazungu. Chali yangu mzungu ameniambia lazima nikae smart nikienda
Mimi ni grey. Mna mtava grey ama black?
Suti ni hii kara.
Ah.
Yeah.
Very nice.
But mzungu ameniambia nisiingie maneno ya mara online.
Ah, okay.
Yeah, so kesho mkinikosa online,
Mnaenda wedding.
Kati ni mzungu mwenzao anaenda kuolewa, mi nikamuuliza kwa nini unaoa?
Wako how old?
Anaoa munini, anaoa huyu hao watu hawa Colombia, anaoa Mkolombia.
Wa Colombia si wako na hii maneno sana.
Wanapenda kutombwa mkundu.
Hata Almost half of Spain ni nini?
Na wanaongea Kispanol.
Si mimi nimefanya nao kazi, najua. Kazi ni mwetu, kila mtu.
Sasa anaenda kuolewa na Mjerumani, but huyu Mjerumani amewahi ni kura.
Ha?
Sasa mi sijui nitaenda kulia ama nitaenda kujifanya mzuri. Mi hata sielewi.
Ako how old huyo Mjerumani?
Mjerumani ni mzee ako na si, unakumbuka ule Mjerumani alikuwa ananipeleka kwa hoteli nikiwaambia sijui kusika fork.
Ukiwa Hamburg ama wapi?
Anakuanga Frankfurt but anakuanga Berlin. Kama watu mnakumbuka, huyo ndiye anaenda kuoa kesho.
Aha. Yeye ndiye amekuinvite.
Ah, mwenye ameninvite sasa ni best yake mwenye ananipenda siku hizi.
Wow. That's nice.
But sasa mimi nikienda huko nitasikia uchungu watu waki
Geoffrey. Geoffrey.
Napitia magumu. Sasa kesho ni sijui niende nitarusa machupa, yani mpaka inaniuma, ama nijifanye niko mgonjwa.
Na wewe unaolewa lini?
Mimi wamekataa kunioa. Ah?
Si upatie watu mimba Geoffrey.
Mimi naenda ya harusi ndio niulize huyu best yake. Mumeniita harusi, amunioi. Mimi naongojea nikienda ya harusi. Nitafanya napeleka zawadi. Nichanguse pale mbele. Nione huyo vile atareact. Kazi ipo. Si ni kama Lady Jacqueline wafanyikazi wake wametandikwa. Wamenyoroswa mpaka wametoka mapua.
Nani?
Ujaona wafanyikazi wa nani wa Lady Jacqueline?
Eh. Tinasikia anaenda US.
Anaenda US ni na wafanyikazi washatandikwa.
Na huyo mama si wanga milionea?
Milionea wapi na hana pesa ya kwenda US anachangisha?
Si ako na ranch huko UK.
Wapi? Yaani mfanyikazi wake mwenye amefanya hivyo, congratulations. Ameng'oa meno. Jamani, jamani, hii TikTok mtakuja kunionyesha mambo.
Nani ameng'olewa meno?
Mfanyikazi wake ameng'olewa meno.
Usi angeng'olewa kichwa tu. Huyo mtu amefanya kazi ya bure. Hii tungekuwa tunasema nini? Mchango.
Akiwa hakuna masudo. Unaweza geuka
Huyo mama si amenitesa hii TikTok.
Alafu huyu mapua 10 ati ananipembeleza na ako na depression.
Anakubembeleza mfanye nini?
Ati ni msamee. Kwa hiyo kitu alisema ati si kuoga.
Ati umsamee, anataka mrudiane urafiki.
Ah, mi sitaki urafiki.
Lakini Geoffrey, wewe huwa sikuelewi. Wewe unaweza ambia mtu we mimi mkirudiana nitawapenda tu hivyo.
Bahati nimemruka kirosini.
Geoffrey, umefanya vizuri kukuja hapa. Geoffrey, hebu fungua kamera.
We niambie niweke small screen sasa.
Fungua kamera kwanza.
Nifungue screen moja kidogo.
Ati? Geoffrey,
Niweke small screen ai.
Small screen aje? Wait.
Mapua kubwa ni Amanda kilo 10 chokora.
Anawekanga.
Inatoka huko inakuja kutombwa Perini.
Hivyo. Ama inawekwa aje?
Hebu pandisha Mwakio ako kwa guest.
Mwakio anataka nini hapa? Ashamaliza kulikuwa na kwa hizo vita zao.
We tulia tujue kenye. Mwakio umepanda.
Ameshamaliza kupanda Mahindra. Usi ameenda kesi huko Nairobi.
Yaani buri mwenzangu nakupenda. Sasa hapa ni wapi tena utaburi wengine jamani kwa barabara?
Huyo ako wapi?
Niko airport, niko airport na ngoja ndege.
Jamani, unaenda wapi USA?
Huyu anangoja local flights. Huyu haizi toka Kenya.
Nakuja Kenya.
Haki mwage utani.
Wakiwa hata Uganda haruhusiwi.
Naenda Saudi Arabia. Nani alikwambia Nyako? I can travel.
Wewe huwezi fika Uganda. Saudi Arabia uende kufanya nini?
Hata kwenu naweza, hata Germany naweza kuja. Kwani mimi nimeua?
Kuja kuja kieleweke basi.
Kwani mimi ni criminal?
Ha?
Geoffrey, kwani mimi ni criminal?
Wewe Mwagi utakuja kuniua siku moja hata kama wewe ni muni.
Geoffrey, angalia Nyako. Saizi Geoffrey hana gift, amekuwa.
Nimebaki empty.
Hebu onyesha ticket.
Yaani
Oh, ticket. Iko kwa ticket.
Eh, onyesha ticket ndio tujue destination ni wapi.
Huyu anakunywa tomato akisafiri ama
Chali yangu ako nayo.
Kwenda. Huyu anaenda Mombasa.
huyu ameenda kupokea watu airport.
Na tiketi ya 5000. Jambo Jet.
Ah, huyu ameenda kupokea watu airport Nyako, mi najua Mwakio.
Hapa ni SGR Geoffrey.
Narudi guys. Tena si niliwaambia nimesafiri. Si narudi.
Si airport, ni SGR.
Ni airport.
Ah.
Ni SGR, hii si airport.
Wow, airport. It's airport. Ndege ziko pale.
Airport ya wapi? Ya Nairobi, Mombasa, Malindi.
Hapa ni SGR, nasikia ni SGR.
Ni airport.
Ni SGR.
Guys, na sikunywi tomato ni tropical.
Me, I've never been to SGR, so I don't know.
It's airport. Look at it.
Eh,
Hmm?
Hii ni airport ya wapi?
ndio nashindwa hata mimi.
Nairobi, Jomo Kenyatta International Airport.
Koma, koma.
Kenya yetu haijawahi kuwa na airport ka hiyo.
Mimi siko Moi, niko Jomo Kenyatta. Bwana, hebu tuone big screen.
But huyu mwanamke ni muonga, anaweza tuchanganya mpaka tubaki na mavi.
Sasa Geoffrey, unajua mimi nimewekelewa hii story eti mimi ndo nilikwambia utukane Chebo. Mimi hata namjua.
Hapo sasa
Mimi hata simjui Chebo. Mimi sijui kuleta rozi ya Chebo hivi hata moja.
nikufundishe.
Eh?
Unaona gifta mwenye ajielewi akienda, unapata magifta wengine wa maana.
Tutacheza lini game? Tuchezeni kesho. Nimewamii
Tunacheza leo usiku,
Yeah, kuja tucheze.
cheze usiku.
Mi nimekaa guys bila kucheza game.
alafu leo nichekelewe, watu waseme magifta wameenda, nitacheka mpaka nitatoka live.
Mimi nitacheza kesho.
Geoffrey, hii tap tap ujuange ni nani anakuwatch.
Imagine hata usisikie. Exactly.
Ujuange ni nani. Mi nimekaa,
Sometimes kumbe Nyako nimejigundua, unaweza kaa live watu wakuonee huruma from nowhere.
of course.
Lakini wacha niwaambie kitu kimoja, mimi nasisitiza, gift akikudharau unampasha. Mi usifikiri utanigift alafu ati kuja kunikalia nikunyamazie.
Oh.
Enda.
Wewe umepasha gifta wako mgani? Unadanganya hapa Geoffrey. Umepasha gifta wako mgani? Unawalambanga mkundu ni kama utalala.
We uji Mwakio vile nawapashaga.
Nyako, mimi niko na magift wengi sana.
Koma. Geoffrey huwa anakudanganya.
Muulize Geoffrey, achina mda Geoffrey muulize. Geoffrey mwambie.
Umepasha gifta wako mgani?
Ndio umjue umwibe.
Ah, mgani?
Wengi huyu asemangi but huwapasha.
Mgani umewahi kumpasha? Sisi sijaisikia.
Ndio umwibe. Siwezi kukwambia, nachezaga kule.
Wewe uliniibia gifters ukawaweka. Umetukana mgani kati yao?
Mimi si
Kati yao watu wote uliwaiba kwa
Wapi na Mwakio anaweka gifters akusema kweli yako yeye.
hakuna mtu nilikuchukua.
Huyu anakuwaga na magifta wanatoka
Hao gifters uko nayo walitoka wapi?
because anabully watu.
See, this is a hired hooligan. Kwani hujui? Alafu
Eh, Steve,
Na kwa nini huku Nyako kwako hata watu
wanamlipianga mpaka lawyer.
Steve,
wazinifikisha 1K?
we Steve, usijaribu kuniletea eti huu uongo kabisa. Mimi niko wepo tu, mwanamke ni mwongo. Nikiwa mwongo shida yako iko wapi? Kwani nilikuja nikwambia ukweli? We ni nani? We ni bwanangu? We mbwa nini? Ati huyu mwanamke ni mwongo.
Hebu guys nifikishe 1K, siwezi toka kwa Nyako bila 1K.
We kwani mimi ni bibi yako?
Thank you Chop. Thank you Chop.
Usifanye nikapiga nduru hapa, usifanye nikakutafuta mahali umeketi nikuje nikupige mangoto.
Chop, asante, asante, asanteni guys wangu. Thank you Asuri. Wacha niwafurufura.
Hebu mnifollow watu wa Geoffrey. Najua mko hapa juu ya Geoffrey. Hebu mnifollow.
Hata mimi jamani, watu wa Nyako na Geoffrey na watu wangu mnifollow.
Haina wewe ni Msitarau guys, tukitusiana watu. It's okay. I love Nyako mimi. Nyako is my friend. Hata alinibeba na kadukuduku.
Okay.
Akanipeleka kwa hoteli. Nilikuwa na shida. But nilispend pesa. Guys, asanteni, asanteni.
Guys, asanteni by the way. Hizo gift hizo haba na haba tunashukuru.
Jamani, simututumie. Ai, hao watu wa Nyako hawapendi.
Otherwise, Nyako kumeendaje leo na Geoffrey after hiyo saga ya Geoffrey jana?
Kumeenda kuzuri, sasa ndio nimeenda nikakuwa
Geoffrey alikuwa na saga.
Jana wewe, alafu imagine nanio omchawi Sakina anani analyze anasema eti mimi ndo nilimwambia eti Geoffrey atukane Chebo. Nani huyo mchawi anataka nyota yangu kwa lazima. Yaani nilimnyima Facebook, sahii anataka kuja kuchukua nyota yangu huku TikTok.
Nani?
So mchawi Sakina, who else?
Okay.
Hapo
Hata mimi ninakumbuka nilikuwa hata siongei.
Kwani mlikosana tena na Sekina? Si mlikuwa mabeste?
Nyako mtu Sakina ni mchawi, si unajua mtu akiwa ni kazi yake, ni kama wewe ni kuite chef, itakuwa na kutusi. Kwani hivyo ndo tumekosana?
Jamani, hizi drama za Facebook hazitawaisha.
Nyako Sakina anazungukaga na mairizi nawe, kwani hujui?
No comment. Me, I need my peace. Oh.
Kweli wewe ni buri.
I need my peace like yesterday.
Wewe bila buri kusema ukweli, wewe ndiye kangare.
Hmm?
But Nyako
Nyako akikuingilia
Yeah.
mwaki anaambia watu ukweli.
tutamcharaza. Ko
Wewe endelea kujifanya hapo, utajipata ukijiwekea pressure za ile umekosa gift.
Pressure gani tena Geoffrey?
Tu unajifungaga vitu zingine ati leo niko down.
Geoffrey, hiyo pipe ilikuwanga ya daktari, hata nafaa kufanya hiyo test every year. Na sifanyangi, nilisha accept naweza kufa anytime.
Akiwa
Mimi nilisha accept na naweza dedi anytime, siku hizi nakunywa tu dawa.
Geoffrey,
awawa pesa zikiwa tukufaki.
Geoffrey Nyako akiona watu wamemwambia afanye kazi, hiyo vile dude la mkono eti amevunjika mkono.
Ati nini?
Atareta pesa ya.
Hebu rudia, ati unasema?
Ukiambiwa watu wa TikTok wakikwambia ufanye kazi wakikung'ang'ania, inabidi uende ukavae lile dude la mkono useme umevunjika mkono.
Si ndio hiyo namuuliza.
Jume, mimi sipendi kazi. Ati mimi sipendi kazi.
Jamani nakufa.
Hawa si wananiingililia sasa. You go and put soup you eat.
Aki nimewamiss tukicheza game. I miss you guys.
Mi mwenyewe nimemisi hiyo kubuli.
Mimi nitacheza na nyinyi kesho usiku. Kesho usiku nitakuwa niko rada.
Hata mi wacha nipumzike leo. Leo at least wacha niende leo nimwaga unyege kwa mtu fulani. Nenda kutombana mahali.
Yo, ai,
Nimechoka.
Okay.
Nani itafunjika makende itaniharibia.
Kannst du
sasa ndio maana kuna makasiriko kwa mtandao hivyo, kumbe ni nyege.
Wochenende ist.
Nein.
Hapana, kuna mtu anakuja kunipiki na gari niende ninyoe manyege, naenda kunyolewa matako.
Spielen darf.
Maze, guys, mimi hata sijalala. Yaani nataka nifike tu nyumbani hivi nilale, yaani nasikia usingizi.
Najua uko Tanzania umeendea maumbwa singe za madawa zake sasa.
Sasa itabidi nimetoka Tanzania hivi, hapa niko airport, niko Nyerere Julius, nimebeba madawa, maanake hawa gifters wasituletee.
Huyu alienda kupigia kura Museveni. Huyu ametoka kupiga kura.
Wache niwaambie, imebidi tu niende nikachukue madawa, maanake hawa magifters hey, lazima tuwaroge, bila hivyo tutalala njaa.
Bila uchawi hawa tutatoboa, tunajikuta tukisauti wenyewe na kweli sibiri.
Niko
Mimi mwenyewe nimeshauti mpaka nimechoka kutoka jana.
niko Julius Nyerere, niko Tanzania.
Mimi mwenyewe mi naenda Colombia airport. I'm tired.
Geoffrey, njoo na sura tukuone.
Nimeparara leo, sikuja na kamera. Nimekunywa pombe nikaparara.
Anti uko Tanzania? Hapana guys, I'm just kidding. So we're just making a conversation.
Hakuna Mkenya, si hiyo ni Kenya na nyinyi ah.
Niko SGR, hata kwa airport niko SGR.
Anaongojea mtu fulani mwenye ametoka majuu ndiye amukoni 20,000. Rekodi kumbe. Hapana kunisifu bado.
Wow. Thank you.
Maji unatumia
Huo ni kufollow.
Huyo ni kifuta wangu tena amenigeuka.
We, we koma ati gifta wako. Hebu sinianze. Unaanza kuja usikuja
Amenigeuka tena.
Geoffrey, una mark territory na hao magifters.
kuanza kunichamba.
We.
Ah, kigifta wangu amenigeuka.
Imagine sio gifta wake. Sio wake.
Ni gifta wangu.
Wacha gifters wa gift mali wanataka.
Hapana, gifta wangu amenigeuka huyu, mimi hata nitachililia yeye.
Eh.
Mwake umeninyang'anya magifta. Ama ni Nyako ameninyang'anya magifta. Mimi celebrity nabaki na 200.
Mimi gifters wangu si walinitoroka wote.
Gifta
Mimi siku hizi naishi kibahati kibahati. Mwakiwa na enjoy pesa zao.
ai wapi?
Mimi watu walikuwa wananilisha waliama kwa Mwakio.
Mimi wacha nikwambie mwenye niko naye mwenye alikuwa kwako
Mwakio, enjoy when it lasts.
ni
Nothing lasts forever.
Meru Pretty. Wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Si umeshangaa ulininyang'anya gifters bado unakuja kuniomba game.
Meru Pretty kwangu,
Asi hebu tucheze game.
Meru Pretty, Meru Pretty.
Kwani hizo pesa ulipewa hazikutoshaji?
Wacha nikwambie Meru Pretty nilimuoa. Wewe ungekuwa mwerevu ungeoa gifta mmoja, ungechukua bwana mmoja mabibi mmoja ukae naye. Sasa wewe hutumia akili. Baba hapa ni habari mjini.
Juu umesikia niko single na ninatafuta.
Wacha nikwambie, wacha Mwakio
Ai,
Umesikia niko desperate according to you.
nikwambie. Mwakio wacha nikwambie.
sasa usilie.
Nyako Nyako alijisahau kupika jikoni.
Hey, ma.
Gift sometimes anataka kupelekwa bedroom. Jikoni.
Lakini Nyako wewe, sasa kwanza wewe hufai kuomba gift. Lion 300 umepata lion, tukianza kuhesabu zile lion umepata hata ni more than 300.
Yeah, but I also eat and pay my bills, ama?
Hufai kuomba gift.
Ama zilikuwa niziwekwe kwa bank.
So you pay with sasa you pay bills with pesa ya TikTok na wewe unaishi na gavasi watakulipia nyumba.
Na wewe unachemsha kuma hapa ukitafuta nini? Wengine ndio unaona wewe unachemsha kuma.
Mimi ya
In fact, wewe unafaa hata kwenda gym. Hebu oneni huu mama vile anakaa. Na anakaanga hapa 24 hours. Hata hizi tembea.
akinasikia bari wewe ona nakwambia ona vile cheki vile nimevikula cheki uko na hizi viatu wewe, uma unaviona unaona vile nimekladi yani niko Nairobi sijawahi niko Nairobi.
Wecheni niwaonyeshe. Huyu ni binadamu, huyu ni mlingoti. Nilikutana na video ingine hapa nikasema what the fuck.
It's so cold
Niwaonyeshe ile amebeba gym.
Kwani uko na account ngapi?
Nyingi sana
Guys, niwaonyeshe venye Mwakio ameenda gym.
Haiko hapa. Kuna video nimekutana nayo hapa nikasema, "Eh, huyu ni binadamu."
unaona hey, baridi.
Yaani umekula pesa za TikTok unapasuka.
Kwani niko na simu ngapi? Hata mimi nimechoka kwa hii nyumba.
Ako na account mingi hiyo video hii.
Mimi mimi ni pesa za Facebook zilinionyesha, si za TikTok. Mimi nikija huku nilipokuja huku sikuwa mwizi.
Facebook si ulikuwa mwizi. Facebook si ulikuwa mwizi. Ah.
Mwizi ni wewe, wewe ndio ulikuwa mwizi.
Ah.
Nataka kujificha leo nakwambia ninio
Yaani ulikula pesa za kina Linda mpaka kina Linda walikutoroka. Akina Tina.
Linda nitoroke, Linda na Linda nitoroke, waende wapi?
Akina Tina.
Hao ni madada zangu damu. Yaani kama ni watu wenye ambao unawaita madada ndo wao.
Oh.
Wewe saizi si Linda anakugiftia,
Nyako, dakika moja, hebu nipanue big screen dakika moja.
Hmm? Guys,
anataka kunionyeshana haki ya Mungu. Geoffrey, Geoffrey, Geoffrey.
Hakuna cha kuonyesha. Angalia Mwakio akienda gym.
guys, angalieni darama.
Huyu ni Mwakio.
Darama.
Mwakio ni the gym.
Sasa mmeamua kunianika, saweni.
Guys, huyu anakaa kama hata Roto tank afadhali.
Huyu ni Mwakio. Si ni Mwakio akienda gym.
Sasa nyote mmeamua kunianika.
Angalia amechupataka.
Guys, nioneni huruma, munigift munifikishe 5000 wasikie uchungu. Mimi siingiliangi mtu, wao wananiingilia.
Sasa unaomba gift na naenda kubaki nayo.
Nyako, Nyako umeona?
Eh, so ni bravo.
Shida iko wapi? Sharing is caring. Ona sasa wameweza kunigift, ni giftini guys, munifikishe 5000 wasikie wivu.
Wacha waendelee kugift watalia. Ai, si tupo hapa.
Watalia nini? Wewe umeshaharibu gifters wako, magifters ni kubembelezwa. Wewe na Nyako ni same WhatsApp group.
Tuende
Angalia
Mungebembeleza au magift?
ukachukue.
Tuende wachukue wakunonoshe ufure upasuke.
Magifta anawapenda.
Nyako, Nyako.
Hmm?
Angalia Mwakio kitombo bamburi huko kwa forest.
Guys, mnajua Mwakio alikuwa anatombwa na watu wanaume wa gani? Wanaume wa gani?
Watu wa TikTok wajuangi vitu vingi.
Eti na kasamaki.
Ai, watu
Nimepata jirafu yangu imeenda wapi? Yay! Ona sasa, nyinyi hamjui kubembeleza magifta.
sasa raia mtutumii magifti.
Mtu wa gifti wananitusi, wananitusi, nionee ni huruma.
Angalia Mwakio akiwajongeza.
Hapa nilikuwa sijanona sana, hapa ndo nilikuwa nimeanza kukula. Uone hata mikono yangu ni midogo. Hii nguo nilinunuliwa na Sakina Umucha hawezi.
Ake utakuja kuniua siku moja wewe. Angalia Mwakio when he was block block.
Mwakio alikuwa anaonyesha kuma yake online guys. Hivi hivi.
Ai, akikoja mjibu Mwakio.
Oh, oh, sijawahi,
Analipwa hivi.
Nyako, angalia Mwakio akiwa block block.
urongo.
Ona mkono. Mkono inabishana na mapaja yangu.
Huyu ndio Mwakio mwenye hii. Sasa amegeuka akiwa.
Guys, gift me, nifikisheni 5000.
Eh? Wah!
Wananionea tu.
Mwakio the world from Kisebedi.
Na vitu natafuta hapa sipati.
Ona vile nagiftiwa. Wataka yale bado nyakuwa tafuta picha yangu. Guys, nifikisheni 5000.
Yeah.
Hii
Angalia Mwakio wakati anagombana alikuwa anatoka sasa akitese kona.
Oh, Geoffrey, naambiwa niko beautiful. Mulini hapo, mulini edit. Zote hizo mnatuma mnani edit.
Uongo.
Mbona mimi niko hivi?
Koma.
Ama unataka nikusimamie?
Haki
Angalia sasa. Nafika 5000.
Na nyinyi kama mnitumii gift mbwa hivi mimi.
Ambia watu wakutumie lion, hizo ni nini wanatuma?
Koma. Guys, nitumieni 5000. Wanasikia wivu hawa wawili waone walitukana.
Na nyinyi
Tumieni 5000. Wanasikia wivu hawa wawili waone walitukana magita zote nalia.
na nyinyi na nyinyi kama mnitumii gift, endeleeni kungoja vitu zingine.
Tumeni lion kieleweke.
Mgift basi. Motherfucking manyasi.
Oh, Geoffrey koma.
Mugift hata Lion.
Wajua nashindwa kushout.
Hebu sauti yako.
Haya, hapana.
Hiyo video natafuta sipati.
Kuna chakula ni pombe mnakunywa.
Ipi? Niambie nikwambie iko wapi? Niambie iko wapi? Nikwambie iko wapi? Niambie ni gani?
Umepiga full and you are trying to walk ni kama unaenda kuanguka.
Yote lakini. No, mtu yote asikunywe pombe yote nipe chakula.
Nimevaa?
Umevaa dress.
Omena inche ntagete engoko okorosia engoko tiga akoretera.
Hata sijui ni gani hiyo.
Geoffrey, kwani uko na mgeni?
Hey guys, Nairobi kuna baridi.
Uko na mgeni Geoffrey?
Eh, niko na customers wamekuja kunidinya.
Nimesikia mtu akiongea hapo kitu.
One minute.
Amekwambia customer anazurura na Wakisii.
Mtu ya
Ako kwake.
No, sit here one minute.
Ai,
Hebu acha nikuulize.
Hebu unajua Geoffrey anaishi kwa refugee camp. Wako Afrika wengi hapo.
Nataka kuuliza na tatu.
oh,
Wako wa Kenya.
Angalia,
Unajua Germany,
hi.
angalia, angalia, angalia hapa.
Germany
Hebu nipanue skrini. Nyako, nipanue skrini tu huyu mwanamke mnaona. Angalia.
tuangalie nini?
My baby, my sexy baby. You have nice. I will enjoy the whole night. This
Hiyo mkono yote. Hebu tuone saizi ya mguu. Hebu mwambie tuonyeshe mguu.
Cut me here.
Hey.
Like this. Wa, leo nasikia mpaka mkudu nasikia inajiaba.
Hebu tuonyeshe mguu. Mtu hata ametoka kudinywa. Angalia hiyo mali wanalala. Iko na sperm.
Wapi ni pombe nimemwaga nikipitisha hivi hai. Catch me well well. Wow, hivi. Uru.
Kwa nini asionyeshe mguu?
Awe, see, you speak English? Say hello to them.
Kwani ni Mnigeria?
Say hello.
Huyu si ni ule kijana walipigana naye hapo wakavunjia na kompyuta?
Nine. Yes, please say hello.
Hello.
Yeah.
Si ni huyo? Mm.
Wapi akachora tatu hivi na
Ni huyo. Mm.
oh, mata unichaje siwezi mleta online.
Tatu kuchora ni €5 hapa Germany. Mm.
Oh God. Huyu chali vile amedrive gari hivyo kutoka mbali hivyo.
Huyu ni ule ulimpasulia kwa kompyuta.
Haina shida, ndio huyo. Wacha wamjue ni yeye. Baby. Ah, mashallah wa barakatu.
Your account Geoffrey.
Akiwacha nifunike kamera.
Oh, sorry, nilikuwa nimemute. Geoffrey, hapo ni kwako kweli?
Mwakio, nataka chali yangu, nimekuona nyaka namtaka.
Alafu Geoffrey na Mwakio share boyfriends.
Hata ndo nataka
Mwakio anangoja boyfriend ya Geoffrey, anatomba Geoffrey, anamtoa mavi, anachukua hiyo mavi anapelekea
Kuna mtu amepiga hapa chini nikamwambia you are not here retired. Mwana kupi.
Sina haja, sina haja watu ambao wamebleach.
Mwakio, anatomba Geoffrey na Mwakio share boyfriend. Geoffrey, am I lying?
Mimi nipake mkorogo, ati mimi nipake mkorogo na yeye anipake mkorogo, nijikute
Alininyang'anya Johnson, akaninyang'anya ule wa Facebook
Huwa wana share, I swear, ya real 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 life.
Yeah, hiyo nayo tunasea because but mimi nangojeanga saa ile mtu amendinya ina ngisie Mwakio mdomo mavi.
Eh. Hiyo sio content. Eh, Mwakio huwa anangoja Geoffrey akishatombwa anachukua.
na bahati watu wamejaa hapa.
Kuna kabisa kangu kamjinga kaka.
Nimeenda. Mimi nina wazimu nichukue machali wa Geoffrey, mtu mwenye ambaye haogi, una wazimu.
Pepo, give me one beer.
Geoffrey mwenye haogi, mtu ameanza kulia chebo from last week na hajaoga na anzaje?
Yeah. In the fridge. Nani Nyako, wacha nimulike haraka haraka bila yeye kujua.
Oh, Geoffrey haogangi.
No, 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 no.
Oh,
From the crate. Not in the fridge, please, Peter.
mimi Mkongo nampeleka wapi? Mwone Mnigeria mchafu mchafu. Mwekeni big screen, mwekeni big screen,
Nyaka, angalia mwanaume. Ah, ndio mimi.
Ati
Give me this one.
mweke big screen moderator.
Ashatoka, right? Give me this one. Open for me.
huyu mtu si atakuua Geoffrey.
Eh, hadi uwe na niko na mkundu pana.
Hey. Na mko wapi ni chafu hivyo? Hapo ni kwako.
Ni kwangu kuchafu.
Kai. Amekujia one for the road.
Amedrive kutoka France
Hey.
na gari yake nimeonyesha kwenye amepaka.
Anakulipa, hebu tuonyeshe.
Nikienda nitaenda nipige nduru kwa gari yake. Jana alitua polisi juu ya mimi.
Ah.
But are you okay?
Yeah, I'm fine.
Okay, you can drink this. I will cook tomorrow. Today I don't have
Ah, I forget.
yeah.
You have
But you can eat something from fridge or juices.
okay.
Yeah. Me, I respect everyone. I don't, you know me who I am. This woman is online. They want to pull me down. But I don't care about them. They are pussy, but pussy for
Business, but business for pas.
Che. Geoffrey ako strong. Inaitwa confused element. Huyu ndio mtu tunampigania.
Sio kwake, ako kwa huyo dem na huyo dem hajafagia nyumba.
Hapana, hapo ni kwa Geoffrey.
Geoffrey ana kateni pink,
Sasa uchafu iko wapi? Nyakua nani?
Na hapo si kwa Geoffrey by the way, hapo si kwake.
si kwa Geoffrey.
Yeah, si kwake. Ndio nimekumbuka. Ah, ni kwake.
Kuna
Ni kwake.
Haya ni kwake.
Pia anaishi kwa single room. Ni
Uchafu iko wapi? Mi nastuka because ya kutoa hii viatu. Na serious.
Ukizoom kuna spams kwa hizo viti, ni kuchafu, sakafu ni kuchafu.
Hata zinakaa zinanuka.
Hey.
Kunakaa kunuka mate.
Na nafikiri huyu Geoffrey ni msafi. Mi nimeona spams kwa viti. I'm like, what the fuck?
Don't worry, they will say I'm not perfect. Thank you. Don't worry. Niko na spams, watu wamekuja kwangu ndio wanajua usafi niko nayo ni class.
Ona, tishu walijipanguza nazo ziko kwa kiti. Woi Geoffrey.
Akio baba ni mwongo.
Tishu si ndio ile kwa kiti?
Saa 9 ni mimi nimeiweka.
Ndiye kwa hapo chini. Na ni
Walimalizana kwa kiti.
na ile ni karatasi. Condom ziko hapo kwa hiyo karatasi ya nylon.
Ile ni tishu.
Chini kuna nylon ya condom.
Angalia mwingine anaingia customers.
Eh.
Ah, kumbe ni huyu.
Ni nani huyo?
Wamekuona. Si, si wanafikiria ati mimi ni mchafu.
Ni nani? Nyako.
Mimi nakuwa mchafu. Wamefikiri uchali ni chali yangu.
Si ni chali yako.
Ko, Nyako, utafute huu demu wa kunini akurambike neshi nilele.
Si nani?
Mi niko na nini?
Anaitwa nani? Mwakio.
Mwakio.
I'm in a relationship, Mwakio.
Oh, sorry.
Ingia la
Siku hizi siongei mambo zangu za relationship online.
huyu ndo ananijua.
Eh, picha kuna wachawi.
I'm in a relationship. Huu ni nani? Unaitwaje?
Nyako nikikupata natulia Pretty Tausi.
Tena.
Ah, bado.
Huyu ni boyfriend yako?
Naitwa Tausi.
Nyako boyfriend yangu sina
Hawa ni wale walevi.
Huu ndio urekodingi watu Germany tukiwa na vita, Steve Nice akitomba mtu hivyo huyu
boyfriend anadanganya. Nyako ndakutumia ma unseen videos za kina Geoffrey.
Hebu nitumie.
Ndatumia Nyako. Hata mwambiaje.
ndio mutombe.
Ndakutumia ma unseen ile unfiltered. Yote.
Nitumie. Namba, wacha ni kuinbox. Una nini yako ni gani? TikTok yako. Nani anamcall? Nipatie TikTok ni kuinbox.
Geoffrey amemzimia wifi.
Unirushie.
Anaitwa Pretty Tausi.
Kwa TikTok. Wacha nimrushie namba video.
Geoffrey amemzimia wifi.
Kwanza nitumie tu sahi. Anaitwa Pretty Tausi. Wametoroka.
Kumbe Geoffrey amemzimia wifi ndo asiongee. Kweli hao ni wale watu wenye ambao wamechoka na maisha huko Ujerumani.
Ndio huyo.
Hebu
Ah, nimempata. Ni LGBTQ. Hata amenifollow.
eh,
Wacha nimfollow back alafu nimtumie namba.
huyo huyo.
Haya, basi video nitazipata.
Atakupea huwa ni mdaku ananga siri.
Namba Geoffrey si yako nayo. Namba yangu Geoffrey ako nayo. Geoffrey ako na namba yangu. Guys, jamani hakuna kitu unaweza fanya na namba ya mtu. Germans, they protect people's data. Sio kama Kenya. Kenya people are so careless with giving information za watu. Huku haiko.
Wakumbuka tulipatanga zile statement zako za Safaricom.
Yeah, it's Kenya kuna nini? Kenya kunanga nini? Alafu kulocate mtu pia ni rahisi ukitumia simu ya mtu. You just bribe somebody anakupatia location.
Eh,
Kenya is not safe, guys.
Kenya si safe.
Pengine utumie katululu.
Wacha tu check in Nyako.
Aya, kwa heri, tuonane.
Bye bye guys, watu wa Nyako bye bye.
Bye bye. Nini nakuuma kwa matako? We ukunianga you don't ni scratch your back. Nimeletewa vitu.
Bono ngotomera Nyako kire gento. Mori kombori.
Mbona mmezima nini?
Nimekutumia vitu vya Bosskhan, umeona?
Ndo huyu Geoffrey.
Yeah, wacha.
Mbona mmezima TikTok, Geoffrey?
Si wewe ndio umetudrop.
Hapana. Mmejidrop.
Hakuna, mimi mmenidrop.
Hata siko wamedrop. Okay.
Mmejidrop guys. Mimi sijawadrop.
Na yaka kuchukua aje?
Anche te mono.
Si ametuma nini? Request.
Ayo, umejulia huyu debu wapi? Huyu debu vile anarekodi watu. Hey, huyu ni hatari kwa jarago.
Amerekodi nani?
Huyu uliza hata kina Steve Nice wa kikuja.
Nataka nikutumie Nyako zote hadi Kamando akikaa lala hoi kwa barabara ngomo tomera.
Si nimekutumia namba kwa inbox nani? Pretty.
Hata ngomo tomera namtumia.
Yeah, because ni compare.
Nitumie kwa WhatsApp.
Hata nikutumie yote.
Ya tuma.
Hello,
Namba iko kwa inbox.
I'm in my room. Where are you?
Geoffrey, peana simu ya wenyewe.
You are driving. You are driving, yeah?
Yeah.
You are driving to my room in my house or
I'm asking if you have a
I don't know where you are. You are in Berlin or you are in Potsdam?
You look so good. Du bist ein hübsch Mann.
Okay.
Sehr hübsch.
Come you take me outside. I want to eat outside.
Ja.
Okay. Hiyo ndio ya.
Alles kaputt.
Was? Ah, ich mache for more.
Mimi mabwana wanitongoza wenye anipeleke. Sasa nakuja nipeleke huyu. Angalia gari ana drive akinikutia.
Hizo zote ndo nawapiga picha natumia Nyako.
Tena.
Ngomotomera yote natumia Nyako, msemange natumianga watu namtumia.
Usitrust Nyako na wewe kila kitu. Ah.
At least anaweza nitetea, namtumia zote hadi Amanda akiwa sijui wapi.
Akiinua suruali kwa surprise.
Akiinua na kutumia zote unfiltered.
Anakuja anatombwa tombwa kama chokora.
Si nilimuona hiyo
Anajiita lesbian.
Change your
Lesbian mama mzima.
akiingizwa mavidole, si niko nazo.
I give you your
Hapo sasa. Na kwa nini huyu amekukuta aje?
Hivyo Nyako.
Nini?
Hilo man ndamtumia zote.
Mnakaa wapi hapo Berlin? Mnakaa
Huo mi nakaa Brandenburg, yeye anakaa Potsdam.
Okay.
Waambie ndio pesa yangu chini ya macho umenyamaza una usiku. Una recording watu hata mimi but mimi
May I record them? I have all unfiltered. Nyako, I'll send you all unfiltered videos that no one has ever seen. I'll send it to you.
watu wakitombwa na vidole na ni wanawake wametoka juzi Kenya.
Ikwe ya nani, ikwe ya Kuki, ikwe ya Sandra, ikwe ya
Yaani simu yangu sitajaa.
Amanda, itajaa. Create space.
Hiyo simu sitajaa mpaka ipasuke, ilipuke boom.
Alles gut.
Sasa mi ndo unfiltered.
Hello.
The unfiltered.
Alles gut.
Alles
Aber was ist los?
Alles gut.
Nee, no kein Problem.
Trinken eine Bier bitte.
Du hast eine Bier hier.
Das meine
In the fridge.
Das ist meine.
Super.
Utume.
Lakini ngotomera Nyako manye. Mi ndatumia Nyako, sitaongea ni yeye bure.
Because you atawapuli na watajua ni nani.
Ndamtumia cha wabuli, ndamtumia zote.
Uzuri mimi nikiendelea.
Na unajua mi ndo niko na zote bila filter, bila nini.
Mimi nikiendelea kuwatusi watanitumia mabarua. At least wajui address ya Nyako.
Hata dress yangu wakijua ina shida, watajua tu, but where was I?
Wewe umekuja kwangu kufanya mazoezi. Akikataza huyu mwanaume nitamfukuza.
Mazoezi guys.
Hiyo ni iPhone yangu.
Wacha watu wajue tu, watu wamekuja kwangu kufanya mazoezi. Wafanye mazoezi halafu wanirarue. Waenda kwa Nyako wakafanya mazoezi. Toka kwa hii TikTok tukae tu. Tukunywe kunywe tujienjoy. Unirecord.
Na kurekod pia leo ukitrip na kurekod.
Chali yangu akikuja na wafukuza hapa kama maumbu. Wacha upone akikuja. Atawafukuza kama umbu. Nyako, hebu ambia watu gift Marayo Marayo. Ni kwani wewe unanga magifta? Mtu unakuja unakaa kwa guest hata hakuna gift.
Mimi ndo gift.
So have your kind of micro on there.
Was? Microphone?
Yeah.
Nein, keine.
Warum?
Meine ist kaputt vor last Woche.
Ich muss da ein bisschen essen.
Tena wewe anataka chakula na acha nunua.
Geoffrey, mimi gifters walienda. Sinanga gifters.
Yako ni kama mimi washaenda, so inabidi leo niingie online ama kesho nianze kupiga nduru.
Ingine nibahatishe.
Sina nini unitumie hata kanda ati.
Acha nikutumie. Nikutumie Lion.
Mi si yuko huko. Yeah. Umetumia akaunti yangu ndo hizi.
Mi Nyako nimesikia Joshua ako hapa anadhofika, ako peke yake, wa marafiki zake wamemsaliti.
Wamenitoroka.
Nikakuja kumwona sasa ndafanyaje? I came to give her comfort. But coming to give her comfort, the people who are talking trash about her, I have the unfiltered videos.
Yeah. Wananitusi, wananitarau.
Nitumie Nyako hizo video zote.
Mutumie.
Yake mene.
Mutumie.
Nitamtumia.
Ndio wapaki wakiwa masuruali chafu. Watu tunaenda wao kwa baa wanaingizwa vidole wanainua matako juu. Machokora. Mapua ni kubwa, mkuma ni kubwa chini. Ni chikuti.
Nyako Sam that friend, mnaniuzia uoga mmekaa Ujerumani. Na hizi ndo vitu mnafanya. Nachukua video.
Ah, hiyo ndio kazi yako.
Ah, mi nawachukua video.
Mtu ako na makubwa kubwa, matako imeshaisha. Angalia hapa nilikuwa nacheza kwa nini? Hii kitu nilicheka.
Mbato moto mere.
Motomere.
Omanyete mbwate paka cheo paka Amanda korara inse au kururi inse igo.
Ntomere chiri chiri chia surprise.
Kobwata omosacha. Surprise arenge iga kobwata inse.
Ntomere kwanza na mukuli yake. Ntomere mwana minto.
Mbwate chance.
Ndikora ntomere na linda aseke maka mosinyori.
Mbwate chance.
Ondosiri.
Niko na zote.
Nande no are gaiga.
Niko na zote.
Komosinyori.
Niko na zote mpaka nimwambie ndakuchukua video, ndakuchukua video, ati usichukue.
Ntomere ntomere nitumie baby. Uko kwa gesi kwa Nyako. Toka kwa Nyako.
Ndo.
Tuongeongea kidogo. Tumechileta tujia hizi umbwa za huyu ni kama zinadinywa dinywa eh?
Uko na Nyako.
Hata usimtumie.
What if you want to make a gift that?
Toka hiyo life.
Kama nitume zote. Paka zako, unajua niko na zako hadi ukipika ukikula kaumbu.
Ah, afadhali zangu ni kukula but usimtumie.
Hiyo wengine hadi wakiingizwa mavidole. Nyako niko na hadi watu wakiingizwa mavidole na Waarabu.
Hawezi kusikiliza.
Amemute. But niko na paka mbwate paka nani akowekwe vizuri.
Ana ne photo izema ne new.
Du bist ein Obstmann. Ya ndo manyako.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.